Hujambo msikilizaji mpenzi wa vipindi vyetu vya kila mara ambavyo tunatolea. Karibu kuungana nasi muda mzuri wa kuwatolea taarifa zetu katika lugha ya Kiswahili. Leo ni siku ya tatu tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu. Mtangazaji mtakuwa pamoja na Faustin. Habari ambayo tunazo ni kwamba hii jana siku ya pili tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu kumeripotiwa shambulizi la wapiganaji wa kimajimaji katika kambi ya Mikenke ya kabila la Kinyamulenge, mahali ambapo wamefaulu kuiba ng'ombe za raia zaidi ya 30 na hivyo husababisha usalama kuzorota katika maeneo haya. Nimeongea na mkuu wa kambi ya wakimbizi wa ndani wa kabila la Kinyamulenge huko Mikenke tarafani Mwenga sekta Itombwe na kutueleza yafuatayo.
Ilikuwa jana masaa 8 tukapata mesaji ya kusema kama Mai Mai inajiandaa kushambulia kambi. Pasha mahabari mesaji tukaiambia majoro wa MONUSCO, kisha mesaji tukaipana kwa Korneli, hatukupata bahati kusudi tuzungumze, telefoni yake ya kukua hewani, tukapana mesaji kwa SD, kisha MONUSCO naye ikapasha habari kwa jeshi, lakini hatukuona jinsi ya usaidizi wetu. Masaa 10 karibu na nusu tuliitisha wachungaji mang'ombe wakatosha kwenye alikuwa anazichungia, wakazipandisha alichungia karibu na batayo nyo kwenye Mai Mai nazikamatisha
Sasa walibeba ng'ombe
ng'ombe 30, na mchungaji mwenyewe alikuwa anachunga naye akaumia, walimpiga kumiguru kumubeba kufika kwa hospitali mtu akamaliza.
Alafu kwa sasa hali yenu iko namna gani katika kambi hiyo ya Mikenke tarafani Mwenga?
Ni ya kuogopesha, hatuna usalama, hakuna mwenye kanatoka kambi, tungali pale tu, hakuna usaidizi yoyote ya kutufariji kabisa, tuko pale, hakuna kabisa tena pole ya telefone hatuyaipokei.
Wachungaji kwa sasa wajielekeze kwenye malisho ya ng'ombe ama ng'ombe zingali eneo hilo tu?
Ng'ombe ngari pale pembeni ya komunisti, hakuna kwenye zinaweza enda kabisa, tungali tunachunga sana sana tu, kama Mai Mai inaweza atake tena, tunaweza lilia guvernema kusudi ifanye nguvu kusudi itusaidie.
Baada ya kuongea naye Bwana Yoshua Basanda, tumeongea naye Kanali John Madumba ambaye ni mkuu wa majeshi ya taifa katika eneo hili la Mikenke na kutueleza namna gani kisa hicho kimejitokeza na nini ambayo imefanyika kwa upande wa jeshi ajili ya kufuatilia ngoma hizo, na kwa sasa hali ya usalama iko namna gani.
Coup de balle sur le berger. Il y a malheureusement un berger qui a été touché et il a rendu son âme la nuit dans l'hôpital général de Mikenke.
Et comment est la situation sécuritaire jusqu'à maintenant?
Après cet incident, non, pour le moment ça va. Pour le moment ça va. Nous nous apprêtons d'aller à l'enterrement de notre jeune frère qui a perdu son âme hier.
Est-ce que les FARDC, vous qui êtes à Mikenke, vous avez essayé quand même de suivre ces vaches?
Les FARDC ont fait ce qu'ils voulaient faire, malheureusement c'était la nuit. Ils sont allés jusqu'à la proximité de Lulenge. Malheureusement, ça a été trop tard, mais ils n'ont pas pu à récupérer ces vaches-là. Les informations, les services de renseignement s'appliquent au fond pour détecter qui était le commanditaire de ces actes de vol. Nous vous remercions.
Asante msikilizaji ambaye kabisa tumekuwa nao katika habari zetu za leo, zimetolewa na Faustin Byiringiro, wakati ambapo nyinyi wote mlikuwa kwa usikilizaji. Asanteni.